Serikali imesema ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu wananchi wote wanaoendesha shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo kando kando ya reli waache mara moja, ikiwemo kuvuna mazao yao na kisha wasirudie tena kulima, la sivyo sheria zitatumika, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani wale wote watakaokaidi agizo hilo. Tamko hilo limetolewa na naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Atashasta Nditiye, mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea ukarabati wa tuta la reli ambalo liliathiriwa vibaya na mafuriko mwanzoni mwa mwaka huu, hali ambayo ilipelekea kusitishwa kwa safari za treni.
Lakini bado naendelea kuzungumza kwamba wananchi inapofika mwezi wa 7 wakishavuna mazao yao, tutaendelea kutekeleza sheria yetu, mita 30 kushoto, mita 30 kulia. Yoyote mwenye zao lolote la muda au la kudumu tutakata, na katika hilo hatutakuwa na msamaha kabisa, na ikiwezekana tutaanza hata kutumia sheria zetu kuwapeleka mahakamani, kwa sababu njia ya reli ipo kisheria, inalindwa na sheria, ni lazima wananchi waiheshimu, na tutafuatilia kwa makini kweli. Tunahitaji hii reli ilindwe na wananchi wote ili iweze kutusaidia, kwa sababu ni reli ya wananchi, ni lazima itumike vizuri.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la reli nchini TRC Focus Sahani amewapongeza wafanyakazi wa shirika hilo pamoja na mainjinia waliofanikisha kurejea kwa safari za treni, huku akizungumzia zoezi la upandaji wa matete kando kando ya tuta la reli ambayo yatasaidia kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Kazi nimeona inafanyika, naona issue ya protection inaendelea vizuri, na kwa kweli nawapongeza vijana ambao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tumerudishia masuala ya njia, kazi zinaendelea, treni za mizigo zinapita. Kwa kweli nawapongeza sana sasa vijana wetu wa njia, engineers ambao walikuwa huku, na sasa hivi tunaendelea na issue ya protection ili kujihami na muda unaokuja wa mvua. Kwa kweli nimeona kazi inaendelea vizuri sana, na sasa hivi kuna issue ya line block hapa, tutafunga njia kwa masaa na vijana watafanya kazi kwa bidii zaidi kuhakikisha kwamba wanaweka haya makaravati ambayo yatakuwa msaada mkubwa sana katika sehemu yetu ya njia hii ambayo ni kilomita 305. Upandaji wa matete ni mpango kazi ambao tumeuandaa mapema sana, ambao tutadeploy watu na maandalizi yanafanyika ili kusudi hayo matete yaweze kupona kipindi hiki cha unyevu unyevu. Hii itasaidia sana kipindi ambacho tutakuwa tunapigwa upande wa tuta, itakuwa ni obstacles kubwa sana ambayo itasaidia zaidi.
Baadhi ya watendaji nao hawakuwa nyuma katika kuelezea mafanikio hayo, ikiwa ni pamoja na kurejesha njia hiyo, akiwemo meneja mradi wa kipande cha Kilosa Gulwe, Felician Hechei.
Plan ni kusogeza reli upande wa milimani. Nadhani tukisogeza upande wa milimani tutakuwa tupo katika hali nzuri kutokana na huu mkondo wa mto Mkondoa ambao umekuwa unatusumbua kwa miaka mingi sana. Huo ndio malengo na ni plan ambayo pia serikali kupitia wizara ndio ambayo tunaangalia jinsi ya kufanya.
Mafanikio ni makubwa. Tumepata mafanikio makubwa kwa sababu kwa muda mfupi tumeweza kufungua njia. Tuna maana kwamba na magari yanapita vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba treni zinapita kama kawaida, zinapita vizuri na wasafiri tunazidi kusafisha mizigo na abiria. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunakaa kwa muda mrefu zaidi, unaweza kukata miezi minne mitano njia isipitike. Lakini kwa sababu tunaona tumefanya kazi kwa muda mfupi na njia inapitika vizuri.
Tulitumia miezi michache kwa sababu ni kwamba wakati ambapo disaster hiyo zinatokea, haya mafuriko yalikuwa yanatokea, baadhi ya vyombo vingi vilikuwa huku site tayari. Kwa hiyo tulichofanya tu ni kureorganize, tukaorganize upya, tukaweza kutako zile site kwa pamoja kwa wakati mmoja. Kwa sababu unajua mafuriko yalikuwa ni kwamba yalikuwa yamefanya sehemu nyingine zikawa ni kisiwa. Kwa hiyo baada ya kuweza ku coordinate zile equipment ambazo zilizokuwepo na nyingine tukaletewa, basi speed ilikuwa ni nzuri sana, na hata kwenye upande wa manpower tuliongeza watu wengine, kwa hiyo kazi ikaenda sawa sawa.
Mtazamaji, kumbuka ziara hii imekuwa na lengo la kuangalia uimarishaji wa njia ya reli ambayo kwa kiasi fulani iliathiriwa na mafuriko kutokana na kujaa kwa mto Mkondoa ambao upo pembezoni mwa njia hiyo ya reli.
Na mtazamaji, kutoka Dar es Salaam hadi hapa niliposimama katikati ya Kilosa na Gulwe ni kilomita 305. Moja kati ya maeneo ambayo ni hatari zaidi katika usalama wa reli, kwa maana kwamba mto Mkondoa ndio unapita maeneo haya. Juhudi zilizopo ni kuhakikisha reli hii inahamia upande wa milimani. Kutoka hapa katikati ya Kilosa na Gulwe mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC RELI TV.